Jamii wilayani Tarime mkoani Mara imetakiwa kuwa tayari kujitolea kwa kutoa huduma au msaada kwa watu wenye uhitaji katika jamii inayowazunguka wakiwemo wagonjwa waliolazwa katika hospitali au majumbani. Wito huo umetolewa na kaimu afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya mji wa Tarime Gat Samuel Ngogo wakati wa vikundi vya wanawake wa kijamii katika halmashauri hiyo vilipotembelea wagonjwa wa kike na wafungwa wa kike na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani.
Wito wangu kwa vikundi na jamii yetu kwa ujumla ni kwamba iwe tayari kujitolea na kutoa huduma pale ambapo tunaona kuna wahitaji wanaohitaji huduma yao, kwa sababu tunayo makundi mengi, sio makundi ya wanawake walioko magerezani, lakini pia tunao watoto ambao wako mtaani, tunao ombaomba, tunao wajane na tunao yatima pia. Kwa hiyo inapotokea nafasi au fursa ya jamii kushirikishwa katika kutoa huduma au kuchangia chochote kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, jamii iwe tayari kujitolea na kusaidia wahitaji hao.
Kaimu mkuu wa gereza la Tarime Moses Kitinya pamoja na wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya Tarime wamewashukuru wanawake hao kwa kuwapatia msaada huo.
Si kwamba hao vitu walivyoleta hivi wangeweza kupeleka sehemu yoyote, lakini kwa kuwiwa na wito walioupata wameamua kuwaletea hawa kina mama walioko gerezani. Walipotoa, Mungu awazidishie, lakini hata na wengine wenye nia hiyo waweze kufanya hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Jumanne Matias, ni muuguzi kiongozi hapa Tarime hospitali. Kwa ujumla sisi tunawashukuru sana Umoja wa Kina Mama, Umoja wa Wanawake Tarime kwa msaada wao huu walioleta, ni umekuwa rafiki sana kwetu. Ni kiukweli tunao baadhi ya wagonjwa ambao hawana ndugu, wengine wapo lakini wanapata changamoto kidogo. Kwa hiyo uwepo wa msaada kama huu walioleta hawa kina mama umetusaidia sana. Utaona wamefika wodi ya wazazi, wamefika wodi ya watoto. Kweli msaada wao umekuwa rafiki sana kwetu na tunawakaribisha tena na tena na watutembelee. Wito wangu kwa makundi mbalimbali ya kijamii, wale ambao wangependa kushirikiana na sisi katika kutoa misaada yao ya hali na mali, kwa sababu hata sisi pia ni wagonjwa wa kesho. Huwezi jua muda wowote unaweza ukawa ukapata masaibu haya ukawa upo hospitali. Mimi rai yangu kwao watutembelee, watupe msaada wao. Ni kweli tunauhitaji kwa sababu hospitali hii inahudumia wagonjwa wengi sana na tunawapata wagonjwa mbalimbali. Kama ulivyoona, tunao wagonjwa hawana ndugu, hawajiwezi kabisa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Isaya. Nafurahia msaada kwa maana toka nazaa hospitali sijawahi kuona faraja kama hii. Nimefarijika kuona wamama wenzangu wamekuja, nimefurahi sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth James. Kwa msaada nilioona na kina mama wanatupenda kwa ajili ya kuja kutuona na vitu walivyotuletea, tunashukuru, asanteni kwa kutupa moyo.
Wanawake walioshiriki katika huduma hiyo wanasema kwamba msaada huo ni sehemu ya matendo ya huruma katika kipindi hiki cha wiki ya wanawake duniani.
Majina yangu naitwa Salma Abubakari Gatu, diwani viti maalum halmashauri ya mji wa Tarime. Na tumewiwa kuja hapo kwa sababu gani? Wenzetu walioko magereza wana shida mbalimbali na mapungufu mbalimbali. Basi wamama wa halmashauri ya mji wa Tarime tukaona tuje kuwafariji.
Asante. Majina yangu naitwa Doris Maximilian Chacha, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa kweli tumewiwa sana kuja kuwatembelea wenzetu wafungwa walioko mahali hapa, kwa sababu ni siku ya wanawake duniani na wao ni wanawake kama sisi. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea, tumeleta vitu mbalimbali. Kwa kweli watu wameguswa na wametoa michango yao kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali.
Baadhi ya vitu ambavyo vikundi vya kijamii vya wanawake katika halmashauri ya mji wa Tarime wamevitoa kwa wagonjwa ni pamoja na sabuni, mafuta ya kupaka, vinywaji pamoja na mavazi. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Junto TV.